Miongoni mwa watu wa karibu na wanachama na wadau wa Young Africans walioweza kuumia zaidi na matokeo mabovu ya Young Africans katika michezo iliyopita ni msemaji Ali Kamwe. Ali Kamwe kama tunavyomjua bwana, yeye huaga siku zote anaipambania timu yake hasa katika upande wa hamasa pamoja na usemaji. Licha ya kuwa Haji Sunday Manara sasa hivi wamekuwa wote kwa pamoja, lakini tumeona nguvu ya Ali Kamwe imekuwa ni kubwa mno na mashabiki walishamzoea. Na siku ya mtanange wa mwisho kati ya Young Africans na wale wana kutoka Tabora kule United, Ali Kamwe tulimuona alitoka mchezoni kabisa, alivurugwa jinsi ambavyo picha zilivyokuwa zikimuonyesha alivyokuwa jukwaani. Alidiriki kabisa kusimama na kuonyesha kama uso umejawa na huzuni ya kupitiliza, na hii yote ni kutokana na matokeo mabovu ambayo timu yake Young Africans imeyapata, kwani siku zote wanasema matarajio ya wana Yanga ni kuona Yanga inazidi kufika mbali, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo kikosi kilivyokamilika, ni ngumu mtu kutarajia kama yale matokeo yaliyotokea, kwa sababu sio rahisi kwa Young Africans iliyozoeleka kuweza kupigwa kihovyohovyo namna hiyo. Sasa jinsi ambavyo Ali Kamwe amekasirika na baadhi ya watu wakipeleka lawama kwa Mwalimu Gamondi, na yeye Ali Kamwe ameonekana pia kutoa pointi zake katika haya ambayo hata mashabiki wamekuwa wakitaka kufahamu ama uongozi uwaelezeni kwa namna gani timu ya Young Africans ghafla imeanza kudondoka katika strengths pamoja na ule ubora ambao wananchi wameutegemea kila siku. Ali Kamwe ameweza kufunguka zaidi na kudai kwamba kutokana na sababu za nje ya uwezo wao, timu ya Young Africans sasa hivi wachezaji wenyewe wamekuwa kama kuna mpanganiko hivi, mambo hayaeleweki, lakini soon tatizo hili watalirekebisha na kuliweka sawa kuhakikisha kwamba katika mechi zote zijazo timu ya Yanga inaenda kufanya vizuri zaidi na kuwarejesha ile furaha ambayo siku mbili tatu imepotea, kwani Young Africans imeamua kuwafurahisha na kufanya vizuri ili iweze kupata heshima kubwa, lakini pia timu iweze kukua kiuchumi, lakini pia na hata kitaifa na kimataifa zaidi. Sasa Ali Kamwe yeye ameonekana pia naye kuumizwa zaidi, amedai kwamba hata yeye anaumia, hajalala kwa yale magoli ambayo Young Africans wameweza kupachikwa kiurahisi na chapchap, kiasi kwamba mpaka kocha mwenyewe Gamondi pia tuliona alikuwa anaona kama ni masahara hivi, lakini ndio hivyo tena, mambo yalishakuwa, hakuna jipya la kuendelea kudiskasi basi.